Kweli amempa changamoto bondia wetu, yaani ameonyesha kuwa yeye anataka kushindana, lakini bado hajafikia ule uwezo wa bondia wetu, na ndio maana hatimaye amepoteza mchezo. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo, kwanza tunakiri tumepokea upinzani, lakini tumeweza kufanikiwa kushinda.
Hakuna swala kama hilo, swala kama hilo,
Hivyo
swala kama hilo.
Kwa mnaondoka na mikanda yenu.
hii mikanda sisi tumezoea, na kama unabisha tumezoea, tunaweza tukafanya press ndani ya siku mbili hizi katika vyombo vya habari kama hii hapa Like Media, na mtaona jinsi gani tunavyokuja kutambulisha mikanda yetu na tunavyotambulisha baadhi ya mapambano yetu tuliposhinda.
Kama yote kwa majina, mikanda kwa majina, mikanda kwa majina.
Mapambano mengi si huwa tunashinda kwa KO. Kwa hiyo hata ile pambano la leo tulitaka tukuwapa furaha mashabiki na wapenzi waliohudhuria hapa ndani ya warehouse kwa viingilio vikubwa walivyolipa, ndio maana hatimaye mpaka tumeenda kwenye raundi ya 10.
Ibra Class amekuwa anapata mapambano magumu sana, mapambano yake takriban manne matano amekuwa anapata wapinzani bora sana. Unadhani ni kwa nini?
Bondia ukishakuwa, wanasema mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe. Bondia yoyote mzuri lazima atafutiwe mechi ngumu ili adhihirishe ule uzuri wake. Na ndio maana unaona kila fight anayokutana nayo Ibra inakuwa sio fight ya kawaida, zinakuwa ni fight ngumu kwa sababu watu wanakuwa na uhitaji na Ibra.
Na kudai vitambi.
Ibra sasa yeye anawapokea vile wanapokuja na uhitaji wao. Kwa hiyo sisi mechi ngumu sisi tumezizoea na kwetu ni kitu cha kawaida mechi ngumu. Hata na tunaahidi yoyote atakayekuja mbele safari hatuji kumpiga, tunakuja kumlaza. Unajua kumlaza? Kumlaza anapigwa mtu ngumi, anadondoka. Sio anadondoka kama vile Alan Pina alizimia, analala, yani kama yeye mwenyewe anatafuta shuka tunamfunika hapo hapo.
Oyo!
Ngumi zinaonekana zimepigwa, lakini Ibra alikuwa analingia sana jabu yake, lakini ngumi zimepigwa.
Oyo!
Unaweza ukazungumziaje kutokana na jinsi ambavyo anacheza Ibra?
Kila bondia ana ufundi wake. Bondia wetu ametrain hivyo vitu na anaendelea kutrain kila siku. Alafu yeye sio mjuaji, isipokuwa yeye kila siku anajifunza kila fight. Na ndio maana sisi katika interview nyingi tulizohojiwa katika vyombo vya habari tulisema sisi hatumdharau bondia yoyote anayekuja kutafuta renki kwetu, anayekuja kutafuta matokeo kwetu, sisi tunakabiliana naye. Kwa hiyo bondia wetu ni vitu vya kawaida kwake. Yaani ni vitu ambavyo wanafanya kazi kama unavyomuona mwalimu hatari wa mpira wa miguu Pep Guardiola duniani anavyofanya, ndio vitu anavyofanya King Ibrahim Class ndani ya Tanzania.
Ukikimbia ulikofika, umsifia aliyekukimbiza mpaka kufika huko.
Kiukweli lakini udhaifu bondia kama mlivyomuona alikuja amepania, alikuwa na uhitaji leo kupata matokeo, lakini kapokelewa vile alivyokuja. Kiukweli upinzani tumeuona, lakini bondia ambaye tumempiga kwa pointi nyingi sana kama pale mlivyozisikia. Kwa hiyo kwa majaji wote watatu. Kwa hiyo sisi hatujabahatisha, ila tunahitaji ikiwezekana akitokea promoter kama anahisi leo ameonewa basi irudiwe, lakini sio yeye, tunahitaji mabondia wagumu zaidi.
Sio Tanzania, hata South Africa, nchi yote.
Wewe sio mgumu.
Au ni bondia kawaida. Mabondia wagumu nafikiri tunaona, anaweza kukuorozeshea orodha chache mabondia. Wamekuja na wamekiona cha moto. Alikuja Simon Ngoma, alikuja Pambeni, alikuja mtu mmoja anaitwa Alan Pina. Wamekuja watu wengi na kuna mtu mmoja Mzimbabwe juzi kapigwa Tanga, ilikuwa balaa zito kwenye raundi ya 8. Kwa hiyo Ibra si bondia wa kubahatisha, sio bondia mchezo mchezo. Jamani niacheni, sio bondia wa mchezo Ibra.
Last in English, what you can say to boxing fans?
Boxing fans right now. Yani mimi niseme kitu kimoja, leo siko katika mood ya kuongea Kiingereza sana, lakini niahidi interview inayofuata, interview inayofuata mimi nitaongea Kiingereza.
Tukau, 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 tukau humu. Achana Madobe.
Yaani leo nina furaha mpaka imenipitisha.
Madobe, wewe ndo katibu, wewe ndo katibu, wewe ndo mwenyekiti wa mtaa.
Kwa naweza nikaongea watu wengi wasielewe, lakini nitakapokuwa kwenye interview iliyotulia, mimi nitaongea Kiingereza fasaha kwa muda mrefu sana.
Kanyaga humo humo.
Niwahakikishie.
Shukran.
Asante sana.